Ndugu zangu, mimi nimekuja kwa ajili ya kuwasalimia, kuwaletea salamu za Mheshimiwa Rais, lakini pia kwa kuwa hatujakuja huku tangu tumeanza kuchangamka, kuimarika kidogo, tumeanza kuimarika, si ndio? Tumeanza kuimarika kidogo. Najua bado sana kwa sababu damage iliyopita ni kubwa. Hatuwezi kuwa sawa haraka. Lakini saizi walau hata visura kidogo vina tabasamu. Kwa tunamshukuru Mungu kwa neema hii, tunaendelea kuimarika. Lakini kwenye kuendelea kuimarika huku ni lazima sasa tuambiane mawili matatu. Tunaimarika lakini tuchukue tahadhari. Maisha haya bado sana tunaendelea kupita kwenye hichi kipindi bado kidogo. Kwa hiyo misaada ambayo tunapata tusifikiri serikali itatupa kila siku miaka yote. Kuna muda utafika hii misaada itasitishwa. Kwa hiyo kwa wale ambao pia wameanza kurudi kwenye shughuli zao, basi tukazane turudi kwenye shughuli zetu za kiuchumi ili tuweze kuendelea kupata 200 300, kwa sababu maisha baadaye kidogo hapa tutaachiwa sasa tuanze kutambaa wenyewe na kwenda. Serikali itakuwa imeshafanya kazi kubwa sana. Tunaendelea sana kazi ya ujenzi wa nyumba, tutaanza muda sio mrefu, tumeshapata eneo, tumeshapima viwanja. Sasa tunapeleka huko barabara nzuri, sio mbali, ni hapa tu nyuma waleti. Tunapeleka barabara nzuri, tunapeleka umeme, tunapeleka maji ili watakao kwenda kupata nyumba kule sasa waweze kukaa kwenye kijiji ambacho ni kizuri, na wao wana uwezo wa kucheka na wenzao, ana sehemu anachaji simu yake, anasikiliza mziki na maisha mengine yanaenda kama kawaida. Hiyo ni kazi kubwa sana ambayo inafanywa na serikali ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.